Hello, this is Prophet JMusa Meizon. Kwa siku nyingine tena, karibu katika kipindi chetu cha Dilemma. Ikiwa leo ni sehemu ya 6 ya kipindi chetu cha Dilemma. Katika sehemu ya 6 na siku ambayo tunaelekea mwisho wa mwaka Disemba, nimekusudia kukukumbusha jambo ambalo ni muhimu sana kwa wewe kulijua. Na kabla hatujaenda mbali, basi tunaweza kusoma Biblia, maandiko matakatifu. Twende moja moja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, nitaanzia kusoma mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, Mungu miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu. Amen. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, hizi habari nilizokusomea hapa, tunaona Biblia inatuambia juu ya habari ya mtu ama nabii anayeitwa Eliya, jinsi ambavyo aliondoka akaenda sehemu ambayo ni jangwani, nyikani. Lakini Biblia inatuambia alipofika Beersheba, alipofika Yuda, akamwacha mtumishi wake, akamwambia niache sasa naenda mwenyewe. Lakini ukifuatilia vizuri utagundua si kwamba Mungu alimuita, si Mungu aliyemwamrisha afanye hii safari, bali ni depression. Mtu wa Mungu, nataka leo niongee nawe kuhusu kitu kinaitwa depression, au Kiswahili fasaha nafikiri wanaita unyongofu. Yaani huzuni ambayo imefikia kiwango inaendesha maisha ya mtu. Huzuni ambayo imefikia kiwango inamfanyia mtu maamuzi akiwa dilema. Inamshika na kumvuta uelekeo ambao hana tena maamuzi. Ni kama amefungwa pingu na kupelekeshwa. Inaitwa depression. Inawezekana unanitazama umewahi kupitia hali kama hii. Usione aibu. Yupo nabii ambaye aliwahi kuomba moto ukashuka, aliyewaua na manabii wa uongo 800, aliyechinja kwa upanga manabii wa uongo, aliyefufua watu, fanya miujiza mingi, aliyeomba na mvua ikashuka baada ya ukame. Lakini leo depression ilipokuja, akaondoka, akaona hata mtumishi wake atamtinga, akamwambia baki hapa Yuda, mimi naenda nyikani, naenda sehemu ambapo nataka nikafe tu, naenda sehemu ambapo sitaki tena kuendelea kupambana. Si sehemu ambayo nimeamua, si sehemu ambayo Mungu kaniambia niende, ni sehemu ambayo huzuni ndani yangu imenifunga mikono yangu na kunipeleka. Biblia inasema alipokaa chini ya mretemu akasema, yatosha Bwana, mimi si bora zaidi ya wazee wangu, iondoe roho yangu. Ashukuriwe Mungu, hakumwacha, akazungumza naye, akamtumia malaika. Nataka nikwambie, Hali hii ambayo inaitwa depression au unyongofu haikumtokea Eliya tu. Wako watu wengi wanapambana nayo siku ya leo. Wengine wanaigiza kama haiwadhuru, lakini imewafunga mikono na inawapeleka nyikani ili wafe. Wengine wanaweka sura kama wana furaha ili kuwaficha watu wajue kwamba depression imewafunga mikono, inawapeleka nyikani ili wafe. Wengine wakati wamegundua kwamba huzuni ile ndani yao imewafunga mikono na kuwanyima uwezo wa kufanya maamuzi, hata kama angetamani abaki ili apigane kwa ajili ya familia yake, alitamani abaki ili apambane kwa ajili ya mafanikio na ndoto zake, lakini anasema bora nife. Sasa wengine wanaamua asife peke yake, achukue na wengine aende nao. Kwa kuna miitikio tofauti kwa kitu kile kile kinaitwa depression. Leo nakupa mfano wa kitu kimoja, alafu narudi kwenye point yangu. Nilipokuwa nafuatilia pia tabia za wanyama, kuna mnyama anaitwa penguin au pengwini. Huyu ni ndege, jamii ya ndege ambao wanapatikana sehemu za barafu kama Antarctica. Nilikuwa nafuatilia documentary ya mtaalamu wa tabia za hawa wanyama ambaye amefuatilia, anaitwa Herzog, kafuatilia tabia zao, akatuonyesha sehemu moja. Nikaona ameonyesha scene moja ambayo ilinishika sana moyo wangu. Ni alionyesha video akiwa mstari wa hawa jamii hawa wanyama ambao ni penguin, jamii ya ndege, wanatembea, wana tabia kutembea kwenye barafu mstari mmoja. Wakiwa wanatembea, walio mbele kwenye ule mstari kama wanne wakaendelea na safari, wawili walikuwa, watatu walikuwa nyuma, mmoja akaendelea na wale walioenda mbele, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye malisho, upande waliokuwa wanaenda ndo kuna chakula, wakawa wanaenda. Lakini mmoja akarudi kwa wale ambao hawajaenda kwenye malisho, wamebaki kwenye maji, maji fresh, tunaita fresh, ambayo ni salama. Lakini mmoja akawa amebaki katikati, yuko dilema. Akaangalia yule ambaye anarudi kwenye kundi la wengine wengi, akaangalia wale wanaoenda kula chakula, hakuamua kwenda kuwafuata wote. Ukiangalia ile video utaona aligeuka akaanza kuelekea upande ambao ni milima tu, hata barafu hamna. Sasa yule mtaalamu wa tabia za wanyama akaelezea lile tukio, akasema hii si mara ya kwanza naona tukio kama hili kwa hii jamii ya hawa wanyama. Kila baada ya muda fulani namuona mmoja wao, mmoja tu, anaenda upande huu ambako ni milima, ambako hamna majani, hamna barafu wala maji, na hawa wanahitaji hivyo vitu ili waishi. Kwa lugha nyingine, anaamua kwenda ili afe. Maana anasema huwa wanatembea umbali wa maili 5,000. Utaona video hapa anaonyesha yule penguin anaenda. Akasema mara ya kwanza mmoja alipoenda alipata wakati mgumu kuelewa tabia zao, akamchukua akamrudisha kwenye kundi, lakini alipomwachia tu akaanza tena kwenda, akaenda kule kule ambako si kwenye malisho wala si kwenye bahari, ila anaenda kukame ili afe. Akaelezea akasema alipozidi kuchimba tabia za wanyama akagundua huyu mnyama yuko kwenye depression. Kuna uwezekano alipoteza vitoto vyake vidogo vyote kwa mpigo. Kuna uwezekano wa rafiki yake mwenzake ambaye alikuwa anapatana amekufa. Kuna depression fulani imemkuta, kwa hiyo ameona afe. Kwa hiyo alikuwa ana commit suicide. Kumbe vilikuwa vinajiua. Hadi penguin walichukua uamuzi wa Eliya, wakaamua ngoja niende huku nikafe. Si kwamba alikuwa ajui anakoenda hamna chakula. Na jamaa alipowafuatilia tabia akasema, nilivyofuatilia nikagundua wote walioenda kule walikufa. Imagine. Imagine. Ni wangapi leo kwenye maisha yako umewakuta wako kwenye hali hii? Inawezekana siku moja uliwahi kukaa naye kwenye daladala, lakini ukujua kwamba muda mchache ujao anaelekea nyikani ili afe. Depression, kashakata tamaa, yuko dilema, akashindwa kufanya maamuzi. Huzuni ile kali ndani yake ikamfunga pingu, ikaanza kumpeleka asikotaka. Wengine walijinyonga, unawafahamu. Wengine hata walifikia hatua kupanda sehemu za juu na kujirusha ili wafe. Ni jangwa lake. Wengine walikula vitu vyenye sumu. Nisikilize, sio kila mwanamke uliyomuona usiku amesimama amevaa nguo nusu uchi ukasema huyu naye ni mmoja ya wale watu wabaya. Si wote ni tabia zao. Wengine wamefungwa mikono wakapelekwa huko. Si kila mtoto ambaye unamuona mtaani unasema ni kibaka basi ni tabia yake. Wengine walifungwa mikono wakapelekwa huko nyikani. Kuna siri kubwa ambayo moyo wa mtu unaficha. Wengine tunakutana nao, wanakuja ibadani, unaona ni mshirika wa kawaida, kumbe tayari yuko kwenye hatua ambayo depression imefunga mikono yake. Kama si neno la kinabii, kama si macho ya kinabii, anaelekea jangwani kama Eliya, anaelekea mahali ambapo atasema roho yangu itoke, niko tayari nife, niko tayari moyo wangu utoke sasa, siwezi kuendelea, nimechoka. Leo nataka nikuambie, kama vile Mungu alivyomfuata Eliya hata alipoenda jangwani, kama wanavyoenda hawa jamii ya wanyama inaitwa penguin, lakini Mungu akamfuata akamwambia, Eliya, unafanya nini hapa? Isikie sauti ya Mungu kama unanitazama. Umeenda jangwani kwenye jambo lako, umeenda jangwani juu ya mahusiano yako, umeenda jangwani kwenye depression juu ya kazi yako, umeenda kwenye depression juu ya familia yako, umeenda kwenye depression juu ya afya ya mzazi wako unayemuuguza muda mrefu. Mungu anasema unafanya nini hapo? Siruhusu depression ikufunge mikono yako. Lipo tumaini. Lipo tumaini. Do not give up. Usikate tamaa. Tunavyomaliza mwaka huu 2023, usiishie mwaka huu. Mungu amekusudia uingie 2024. Na sio uingie ukiwa umefungwa mikono, bali uingie ukiwa unajua the best is yet to come. Kuna mengi ambayo Mungu hajamaliza kuyafanya kwenye maisha yako, hajamaliza kuwafanyia watu kupitia uhai wako. Overcome depression. Overcome depression. Kama Eliya alitaka kushindwa na hii depression, sikuoni wewe wa ajabu, ila nataka nikuambie lipo tumaini. You can win. You can win. You can win. There is hope, my brother. There is hope, my sister. There is hope, my young brother and sister. There is hope, my father. There is hope, my mother. Don't give up. Usikate tamaa. Lipo tumaini. Ukiwa kwenye hali hiyo, naenda kuomba kwa ajili yako, ili kama kuna kitu, kama kuna tukio, kama kuna pito, na kama kuna hali yoyote kwenye maisha yako ambayo imetumika kuleta huzuni kwenye moyo wako, kuleta unyongofu, depression ndani yako, ambayo inakufunga mikono yako na kukuamulia sasa. Inaanza kukuamulia, kata tamaa kuhusu hii kazi, kata tamaa kuhusu hii biashara, kata tamaa kuhusu hii ajira, kata tamaa, subiri tu kufa. Niko hapa kukuambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, yule yule Mungu aliyeweza kumnyanyua Eliya, nabii ambaye alikimbilia nyikani, akamwacha hata kijakazi wake nyuma, akasema ninakoenda sitarudi, ninakoenda ni sehemu ambayo ni bora nikafe kuliko kuuawa na matatizo yangu, kuliko kuuawa na mkono wa adui zangu Yezebeli.
Lakini Mungu alimfikia mpaka kule. Mungu akakufikia katika hiyo hali yako. Mungu akakufikia katika swala lako la ndoa. Mungu akafikie kuhusu swala lako la mahusiano. Mungu akakufikie kuhusu uchumi wako. Mungu akafikie kuhusu familia yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. You are coming out. Unapona. Unapona. You will survive in Jesus' mighty name. Amen. God bless you so much. Merry Christmas and Happy New Year.